Utukufu ni kwa Mungu kwa matendo yake makuu. Jina lake litukuzwe. Sabato njema. Basi katika ibada hii ya leo ya pekee tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuwepo hapa. Jina lake litukuzwe. Mchungaji wetu amesafiri kwenda msibani. Kulikuwa na huduma muhimu siku ya leo ambazo angeziendesha, lakini Pastor Raisi Mande, kabla sijawa nimeanza huduma za kichungaji, alikuwa mlezi wangu na hatujaacha kuendelea kuhudumu pamoja. Amen. Basi nikisema hivi, tutaanza ibada ya leo kwa sehemu mbili. Ya kwanza niombe kuita familia ambayo imeomba huduma ya kubariki mtoto, lakini pamoja na wale wengine ambao watapata neema hii katika ibada ya leo. Nikizungumza hivyo basi naomba waweze kusaidiwa kusogea hapa mbele. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe kwa sababu ya wema na fadhili zako katika maisha yetu. Tunaenda kwa ajili ya kupokea watoto ambao ulisema wasikatazwe wajapo kwako. Sasa ninaomba ukaongoze huduma hii wewe mwenyewe, ukiwabariki wazazi na kutubariki sote tunapowaombea mema kwa jina la Yesu, amen. Tegemea wako hapa mbele kwa sababu muda unasonga, nitaendelea. Mithali sura ya 22 aya ya 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo. Barikiwe sana. Naye hataiacha hata ajapokuwa mzee. Aya hii ya maandiko inatoa wito kwa wazazi, kwa walezi katika malezi. Mnaweza mkatazama kwangu then tutatazama kule. Mungu akubariki mama na watoto hao. Sasa malezi katika njia inayopasa. Kuna malezi na kuna malezi katika njia ipasayo. Maana kila mtu aweza kuwa na mtoto na kila mtu aweza kulea. Sasa katika neno la Mungu linatoa wito wa malezi katika njia ipasayo. Na hapa ndio utakayegundua ni nani anayelea. Hilo nalo ni swali lingine la msingi sana. Mungu atukuzwe ya kwamba sasa sikuuliza zaidi kwa sababu watoto wanabarikiwa wa waumini wanaoamini, na hata kama mtu amwamini Yesu, mtoto pia hubarikiwa. Watoto waliozaliwa kwenye ndoa, hata wale wa kwenye michepuko wanabarikiwa. Ilinipa vigumu sana kuelewa hili, nikajifunza jinsi Mungu alivyombariki Ishmael akiwa analia. Na hiyo ndiyo maana yake Ishmael, God hears. Ishmaeli akabarikiwa wakati ni mtoto wa mchepuko wa Ibrahimu. Na ukisoma vizuri utagundua baraka ambazo Mungu alimpatia Ishmael zilitofautiana kidogo sana na zile ambazo Mungu alimpatia Abrahamu. Hapo nashindwa kumfahamu Mungu, lakini yeye ndiye muumbaji, ndiye anayeruhusu watoto wazaliwe, anayeangalia pia hata wakati fulani watu wakifa, lakini akili zake hazichunguziki. Jina lake lihimidiwe. Kwa hiyo malezi katika njia ipasayo, Erik Erikson aliwahi kutoa nadharia katika saikolojia ya ukuaji, umri na kila nafasi katika ukuaji wa mwanadamu toka anazaliwa mpaka anakuwa mtu mzima, akieleza kila umri na tabia. Hata mtoto akiwa tumboni, baada ya premista fulani utamkuta anaitika katika mitetemo ya nje. Malezi yanaanzia mbali. Ukilisha mtoto udongo, basi sasa siwezi kusema kwamba kichwa nacho kitakuwa kama udongo udongo, lakini udongo sijui unasaidia nini katika kuumba mwili wa mtoto. Yote juu ya yote, malezi ya mtoto. Sasa kuna vitu vitatu nitazungumza kwa haraka kwa sababu ya muda wetu, ili tuende kwenye huduma hii pia. Kuna vitu vitatu vinavyochangia tabia ulionayo wewe leo kama umeshazidi miaka 13.
Wataalamu wa saikolojia wametumia neno biopsychosocial. Yaani kuna genetical makeup ya tabia yako kutoka kwa wazazi. Unaweza ukarithi tabia kutoka kwa wazazi wako kwa namna ya ndani, genetic, biological, genes. Ndio maana tuna kitabu cha Mwanzo, Genesis, kitabu cha vizazi vya kwanza, genetics, Genesis, genes. Okay, wanabiolojia wanatumia neno hilo. Kwa hiyo mtoto huyu au watoto hao wanaobarikiwa wana tabia, sehemu ya tabia zao kutoka kwa wazazi kwa maana ya kuzaliwa ndani ya damu zao. Lakini kuna nyingine ambayo ni psychological, biopsycho, psyche ni mind. Okay. Sasa wanapata nini? Wanajijengaje kiakili kadri wanapokuwa? Mtoto anapokuwa mchanga anaangalia mama anapomnyonyesha. Anaangalia mama anapomnyonyesha kwa umakini kabisa. It's not bad. Okay. Sasa mama anaponyonyesha anakariri. Okay, miezi mitatu ya kwanza anakariri watu wa nyumbani, anawafahamu, ndio maana ukimpa mtu asiyemzoea atamwangalia atalia kwa sababu anahisi mazingira yasiyo salama zaidi. Hapo anazidi kujenga tabia. Mama mcha Mungu, sijapata wakati wa kuwauliza kama ninyi ni wacha Mungu, ni wacha Mungu au ni Wasabato au ni Waadventista wa Sabato. Siku hizi kuna kila aina ya watu kwenye kanisa la Mungu, lakini Bwana awatetee. Najua mnamwamini Yesu na ninyi ni miongoni mwa wanaomsubiri Kristo ajapo. Watazingatia kile ambacho watoto katika umri wa awali wanajifunza kujenga tabia zao, kuwafundisha nyimbo, kuwafundisha kusali, kuwapeleka kanisani. Watoto toka wamezaliwa wanajifunza katika mazingira. Hii itajenga uwezo wao wa akili, psyche, mind, uwezo wa kutafakari, cognitive ability. Okay? Wajazwe na mambo matakatifu. Sio vitoto vinakuwa alafu unavikuta vitoto vinacheza kibabababa, viko hapo vitoto vimejaa, ni kidogo akiongei lakini kinacheza kibabababa. Ubongo wake umejaa matukio ya ajabu kakiwa kadogo. Okay? Lakini pia kuna social factor au ile inayochangiwa na jamii ambayo sasa wazazi utagundua umeshafanya sehemu yako. Ni sawa mtoto ana viasilia vya kwako, ni sawa umemfundisha mambo matakatifu vizuri, lakini miaka 9 hadi 13 mtoto anachukua tabia atakayoishi. Umemwandaa mtoto wako kutoka anapokwenda katika jamii atoke na malezi uliyoyaweka. Hawa watoto tunawaombea, kwa sababu ni sehemu nyingi utakuta watoto wanapotoka nje na nyumbani ndio wanaonesha walivyo. Wengine wanaanza tabia za uasherati, lakini mzazi ulikuwa na hizo tabia, ulifundisha, ulikuwa unamwandaa mwanao kukabiliana na changamoto za namna hiyo. Wengine wanaanza kuvaa nguo za hovyo. Zoezi dogo ni kaa chini afu tanua miguu namna hii kama ni dada, ili ujue umevaa vizuri au umevaa vibaya. Okay. Au panda bodaboda kwa uhuru tu bila kujivutavuta, au tembea bila kuvutavuta nguo. Okay. Ni kuna mazoezi ya kawaida tu hayahitaji Biblia. Tuseme amen. Kwa hiyo hayo ni mambo yanayo social aspect of behavioral formation. Na waombea hawa watoto tunapowabariki wasije kuwa watoto vituko. Na mimi Mungu anisaidie na watoto pia wadogo. Ndoa yangu bado changa na mke wangu bado tuko kwenye kipindi cha mahusiano yale ambayo yali mpo tu, kila mtu nilimbukeni kwa mwenzie. Natamani Mungu atusaidie hata tukiwa na ndoa kongwe. Tuna miaka 12 tu bado naona ndoa furaha, yani mambo moto moto, jamani jamani. Sasa hata kulea hatujajua vizuri, lakini kama navyowahusia ninyi, naomba Mungu anisaidie katika familia yangu pia. Ima baada ya kusema haya, tunawaweka watoto hawa wakfu kwa Bwana leo, na wazazi tunawaombea. Mshukuruni Mungu kwa hatua hii ambayo watoto wameendelea kukua. Kuna watoto wanakuwa wakati wa genes, switching ya jinsi fulani inapofail, mtoto anashindwa kukaa mwenyewe, anashindwa kutembea mwenyewe, anakuwa na ulemavu fulani. Lakini Bwana amewabariki watoto wenu hawa, msiache kuwa na sadaka ya shukrani kwa Mungu. Mtolee Bwana shukrani, awasaidie, atawasaidia. Wazee wa kanisa tulioko hapa ambao mnaendelea mkali mkihudumu, niombe tuje kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya marafiki na watoto hawa walioletwa mbele za Bwana katika wasaa huu.
Na hii niwaambie, katika malezi kuna jambo kubwa sana la kiroho ambalo Wakristo wengine tunalipuuzia sasa, na hata vijana ambao hamjaoa, hamjaingia kwenye ndoa, usipuuzie maagizo ya Mungu anayoyasema, mlee mtoto katika njia impasayo. Samani, nilijifunza saikolojia nikagundua kitu cha pekee sana, na ndio maana Mungu katika Wakorinto wa pili 6:14 anasema msifungiwe nira na wasioamini. Ana maana gani? Kwamba kichwa cha mwanamke mpagani hakitakuwa na jambo litakaloweza kufaa kumfundisha mwanao akaenda kwenye njia ambayo hataiacha. Ndio maana unashangaa tuna watoto, unashangaa ni mtoto mdoli. Yaani unashangaa ni vituko vya ajabu. Mama mpagani huko. Wewe ulisema tunaenda kuongoa, nani atawaokoa? Una cheti cha utambulisho wa kanisa lako kwamba ni mwinjilisti wa kuoa? Yeah. Mungu anaona, aliyekuumba anajua. Na ndio maana utakuta sasa familia zetu zimevamiwa na vitu visivyofaa. Hapana. Mungu aliyetuumba anataka familia za wacha Mungu ili akija tuweze kuokolewa. Amen. Najua tuko hapa na ninyi mnatufuatilia online. Bwana tusaidie. Hii ni vita ya kiroho ambayo tutaweza kuishinda. Kijana kama uko hapa ni Mwadventista, umeshamwambia I love you binti asiye Mwadventista, kaache sasa hivi. Kaache. Vijana wa kike kwa wa kiume, kwa sababu roho ya unabii katika kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza malezi kinaeleza kwamba baba amepewa jukumu la kuwa kuhani nyumbani na mama ni misionari. Haya, kuhani ambaye, haya, mume wako sio msabato, ni mpagani. Tuache kama umempokea Yesu wakati mlikuwa sio Waadventista, lakini wewe ni Mwadventista umejiingiza kwenda kuwa na kuhani asiye na ile moto unaotokana, tunasema strange fire, ambayo aliileta moja wa watoto wa zamani ikaleta shida, moto wa kigeni. Sasa unakuwa na kuhani asiyejua anafanya nini katika madhabahu ya Bwana. Mume asiyemwamini Mungu hatakuwa na lolote kwenye malezi bora ya watoto. Mke asiyemwamini Mungu hatakuwa na malezi yoyote katika malezi bora ya watoto. Kwa hiyo mama ni misionari. Haya, huyu misionari asiyejua imani za msingi anafanya nini kumlea mtoto? Si ndio baadaye unashangaa mtoto ana ulinzi shirikishi, amefungwa kakamba keusi ili asilie usiku. Yeah. Na mengine mengi. Bwana atutetee. Amen. Sasa ninyi wazazi hapa ninawauliza maswali machache na nitauliza kanisa swali moja. Wazazi mlioko hapa, je, mnatambua kwamba mtoto, ikiwa wako zaidi ya moja, watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na mnamshukuru Mungu kwa moyo wa dhati kwa ajili ya baraka hiyo? Ndiyo. Bwana wabariki. Swali la pili, je, mnatoa watoto hawa, unatoa mtoto huyu kwa Bwana kama mali yake? Je, unaahidi kwa kadri utakavyoweza kumpatia mtoto mahitaji muhimu kama vile malezi ya kiroho, elimu, chakula, mavazi, kumwombea na kadhalika? Je, mnaahidi kutumia nyumba yenu na kanisa kuwa shule ya kumfundisha mtoto upendo wa Yesu? Kanisa, niwaulize swali, tutajibu kwa sauti. Je, mnaahidi kusaidiana na wazazi hawa katika malezi na kuwaombea watoto kwa kuweka ratiba nzuri zitakazofanya mazingira mazuri kwa ajili ya watoto hawa? Bwana awabariki kanisa, Bwana awabariki wazazi. Basi wazee wa kanisa tulioko hapa, tunaweza tukawachukua watoto hawa, tunaweza kuwabeba, tutawabeba. Oh, hawa ni ndugu zake wamemsindikiza. Oh, basi tulitoa tangazo pia kwa familia nyingine, ndio maana nikajua tuko na familia zaidi ya moja. Toto njuli njuli, uko na mchungaji njuli njuli. Mungu atusaidie. Oh. Okay, basi wazee karibuni, wazee karibuni. Njoni hapa wazee wa kanisa, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mtoto anaitwa nani? Malakai, nabii wa mwisho. Wote tutaweka mikono kichwani kwa mtoto huyu kama ishara nitakaposema hivyo. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya familia hii. Wametambua kwamba Malakai ni zawadi tokayo kwako. Nasi Bwana, kwa imani tunaweka mikono yetu juu yake tukimwombea. Mfanye Malakai kuwa mtoto mzuri.
Epusha maradhi, wabariki wazazi wake wakapate fedha na mali zitakazofanya Malakai kuandaliwa kama Malakai mtumishi wako zamani akawe Malakai katika siku hizi. Bariki na watoto wengine walioko katika ibada ya leo wakatoke wakiwa wamebarikiwa, maana ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Asante sana, na Malakai amebarikiwa.